Kwani hiyo simu unaotaka kwenda kupiga ni muhimu sana mpenzi?
Ya, ni muhimu sana.
Unataka uende ukaongee na nani?
Nitakwambia nikirudi.
Na utawezaje kwenda na kurudi ili hali baba yupo ndani? Kwa nini usisubiri uende asubuhi baba akitoka?
Hapana, ni lazima niende usiku huu na nirudi usiku huu huu.
Zebuu! Vipi? Mbona kama nilikuwa nasikia ulikuwa unaongea na mtu?
Ndiyo mama, nilikuwa naongea na simu ila niliweka loudspeaker.
Oho, nilikuwa na wasiwasi nikahisi na wewe unaweza kuchanganyikiwa kwa baba yako.
Hapana mama, mimi niko sawa. Kwani baba imekuwaje?
Baba yako hayuko sawa. Huyo mtu anayemtafuta nahisi anamtia wazimu, hana raha kabisa.
Oh jamani, asiwe hivyo, watampata tu.
Hata mimi namwambia lakini ndio hivyo.
Jitahidi kumweka sawa mama.
Haya mwanangu, na mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Usiku mwema.
Usiku mwema na kwako pia mama.
Umecheza vizuri kama Zidane.
Zidane ndo nani?
Nitakwambia siku nyingine.
Okay baby, bado una mpango wa kutoka na kwenda kupiga ile simu?
Ya, ni lazima niende. Ni muhimu sana.
Sasa utatokaje mpenzi na milango yote imefungwa na kibaya zaidi funguo huwa analala nazo baba.
Nitafanyaje mpenzi? Na ni lazima nitoke usiku huu kuanza kazi.
Nisubiri nakuja.
Unataka kufanya nini?
Nikirudi nitakwambia.
Vipi?
Na shida ya kuongea na baba.
Ngoja nikuitie.
Ah, vipi binti yangu?
Dade, najua uko sawa, ila leo uliniahidi kuwa utaniletea chocolate. Na huo ukiniahidi kitu huwa unatekeleza, ila nimesubiri mpaka saizi naona kimya.
Nisamehe sana binti yangu. Kwa mara ya kwanza leo nimesahau kukuletea zawadi nilokuahidi.
Mimi sitaki dade, mimi nataka chocolate. Inaonekana mambo yako ni muhimu kuliko mimi binti yako.
Hapana binti yangu, wewe pia ni wa muhimu kwangu.
Basi nataka chocolate yangu.
Basi kesho nakuahidi nitakuletea, sintosahau.
No daddy, sitaki, nataka leo leo.
Sasa leo nitafanyaje na nimesahau kukuletea?
Nenda kule road, kuna supermarket moja huwaga haifunguangi, nenda kanunulie.
Usiku huu?
Ndio daddy, kumbuka ahadi ni deni. Mimi silali mpaka unipe chocolate yangu.
Basi sawa binti yangu, wacha mimi niende nikakufuatie.
Sawa daddy, ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia binti yangu. Ndio umeamua unisubiri hapa?
Ndio daddy.
Hukuamini kama naenda?
No, nakuamini ila nilitaka kuhakikisha tu.
Basi sawa, mimi ndo nakwenda.
Sawa daddy. Baba ametoka, ameenda kunitafutia chocolate.
Na kwa muda huu maduka yote yameshafungwa isipokuwa supermarket hii moja. Na kutoka hapa mpaka supermarket anatumia dakika 7. Hivyo atatumia dakika 7 kwenda, atatumia dakika 7 kurudi, zitakuwa dakika 14. Ukijumlisha dakika 2 za manunuzi zitakuwa dakika 16. Tumeshaipoteza dakika 1 kipindi na kupa maelekezo haya. Hivyo basi umebakiwa na dakika 15 tu, unatakiwa utoke uende ukafanye mambo yako na kurudi. Jitahidi uwahi kurudi kabla baba hajarudi, okay?
Sawa, nimekuelewa.
Zingatia muda.
Okay.
We Nora!
Kwa nini umeacha mlango wazi?
Nilimfishia baba, sio hata imekuwaje.
Vipi tena?
Huyu aliacha mlango wazi.
Basi mume wangu huenda likafilika tu.
Umefanikiwa mpenzi.
Yeah, tumefanikiwa maana peke yangu nisingeweza.
Zebuu!
Yes daddy.
Njoo mara moja.
Wow. Thanks daddy.
Umefurahi sasa eh?
Yes daddy.
Haya, fanya upumzike basi.
Okay daddy.
Haya, siku mwema pia.
Siku mwema. Ulikuwa unaenda kuongea na nani?
Nilienda kuzungumza na baba. Nahitaji aje ili tusaidiane kazi ya kumbaini muuaji halisi.
Mtafanya vipi kazi?
Ni rahisi tu. Akifika na kuanza kazi wewe mwenyewe utajionea. Atakuja yeye pamoja na anko. Alafu kuna mimi pamoja na wewe. Kwa pamoja ukijumlisha timu hii tunaweza kuifanya kazi hii ngumu kuwa nyepesi.
Always niko upande wako mpenzi.
Kazi njema mume wangu.
Asante sana mke wangu.
Mungu akusaidie mumpate huyo mhalifu.
Amina, amina.
Tunaenda mjini kufanya kazi. Haturudi hapa mpaka tuhakikishe tumefanikiwa kumbaini muuaji na alomsingizia mwanangu.
Imeisha hiyo.
Haya, let's go.
Kuna habari zozote? Ah, pumbavu. Mnafanyaje kazi? Hakikisha leo napata habari zinazoeleweka. Hii sasa ngondo. Vipi? Kuna chochote kipya?
Ndiyo boss. Jana majira ya saa 5 usiku simu ya KP iliwashwa maeneo ya Mbezi Luis, Juhudi Street, na aliongea kwa muda wa dakika 7.
Hiyo mitaa naijua, haiko mbali na nyumbani kwangu. Halo. Tuma kikosi nambari 11 maeneo ya Mbezi Luis, mtaa wa Juhudi. Inasemekana KP alikuwepo hapo jana usiku. Ehe. Hebu nitizamie hapo. Alikuwa akiongea na nani kwenye simu na walikuwa wakizungumza nini?
Sawa mkuu.
Zebuu! Zebuu! We Zebuu!
Abe mama.
Umeanza lini hii tabia kulala hadi sasa hivi?
Ni uchovu tu mama.
Jiandae uende sokoni.
He, kwani dada yuko wapi?
Anaumwa tumbo, msaidie tu.
Aya basi ngoja nijiandae.
Hii namba iko Vigwaza na ndio ile ile iliyompigia awali. Nimefanikiwa kunasa maongezi yao pia.
Riba hanuze shoke ngefum rifasa jem ni jim na kuzikaya yafakuya.
Na hii ni lugha gani wanazungumza?
Sijawahi kuisikia.
Hebu watumie wataalamu wetu wa lugha watuambie hiyo ni lugha gani na ni kitu gani kilikuwa kinazungumzwa hapo. Kisha track huyo mtu alikuwa anazungumza naye ili ajulikane yuko wapi naye akamatwe upesi sana.
Sawa. Huyu alikuwa anazungumza naye kwa sasa yupo Kibaha na anakuja uelekeo wa Mbezi. Inaonekana yupo kwenye usafiri unaotembea kilomita 60 kwa saa. Kwa hiyo yupo kwenye basi la abiria.
Sawa, huyo naye itabidi akamatwe. Nitumie details zake.
Sawa mkuu.
Halo. Tuma kikosi namba 12 kielekee Mbezi Luis. Kuna mtuhumiwa inabidi akamatwe. Nimekutumia details zake hapo. Hakikisha mnamtia nguvuni.
Vipi?
Baby, kuna maskari wengi sana mtaa wa tatu hapo. Wapo wengi sana.
Okay, hayo ni matokeo mimi kwenda kupiga simu jana usiku. Nilikwenda kupiga simu maeneo hayo. Hivyo kama wameweza kunitrack mimi, ni dhahiri pia wanaweza kumtrack na baba yangu na watamkamata.
Sasa tunafanyaje?
Nahitaji kupiga simu.
Simu utapiga wapi baby? Na huko nje wametanda maaskari kila kona.
Nitapigia hapa hapa, hakuna namna.
KP una kichaa?
Zebu, babangu atakamatwa na kila kitu kitakuwa kimeharibika.
Sasa itakuwaje KP?
Napiga simu.
Watakuja hapa, unajua wako mbali.
Unaniamini?
Yeah.
Kama unaniamini basi niamini katika hili pia. Napiga simu na hakuna baya lolote litakalotokea endapo utafanya kile nitakachokwambia ufanye.
Una uhakika hakuna baya lolote litakukuta?
Yeah, kama ukifanya nitakachokwambia hakuna baya lolote litanikuta.
Una plani?
Yeah. Hii ni last card. Ni lazima nicheze vizuri kuhakikisha namuokoa baba yangu na najiokoa na mimi pia.
Mkuu, simu ya KP imewashwa.
Itraki chapo location yake.
Mkuu,
Vipi, umempata?
nimempata mkuu.
Lakini simu inaonyesha napigwa kutokea nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu?
Ndiyo mkuu.